Leo tumekutana na moja kati ya MC wakubwa sana hapa Tanzania, MC Dr. Cheni. Kuna katazo la serikali kuhusiana na maharusi kuto kufanyika, so ataonyesha maelezo kuhusiana na kitu ambacho kimetokea sasa hivi. MC, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Safi.
Bomba kabisa.
Kuna issue imetokea hii hapa, labda kwa upande wako pia unaweza kuzungumzaje kwa urefu kidogo?
Katazo tumelisikia. Katazo tumelisikia. Kikweli limetuathiri, lakini kwa nini limetuathiri? Alafu nitasema niipongeze pia serikali. Limetuathiri kwa sababu sherehe nyingi sana zilianza kukata Januari. Yaani Januari kulikuwa kuna sherehe chache, Februari na yenyewe kulikuwa kuna sherehe chache, ikaingia Kwaresma. Pakiwa na Kwaresma panakuwaga hakuna sherehe zinazofanyika. Kwaresma imekwisha, imeingia ili tatizo ambalo na serikali ikaona kwamba ingilie kati, waseme mikusanyiko isiwepo. Serikali ilipokuja kukataza imetuathiri sisi kwa sababu kama nilivyokuambia, mwezi wa kwanza hatujafanya kazi, mwezi wa pili hatujafanya kazi, ikaingia Kwaresma na serikali imekuja na katazo la kusema kwamba kusiwe na mkusanyiko. Ni kweli tumeathirika, lakini pia naipongeza serikali kwa hatua iliyochukua. Nampongeza Waziri Mkuu, napongeza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na jitihada nzima zinazofanywa na serikali, kwa sababu serikali wanajua ukubwa wa hili tatizo na wanajua jinsi gani ambavyo wanaweza kupambana nalo, na njia moja wapo katika kupambana nayo ndio hiyo ambayo tunaambiwa tunawe mikono, lakini pia kusiwe na mikusanyiko ya watu, maharusi yasimame. Of course yatasimama, lakini sio kwa muda mrefu, kwa sababu serikali na yenyewe inaangalia, kwa sababu watu wengi, ma MC walio wengi, maisha yao, kipato chao, wengine hawana kazi nyingine ya kufanya zaidi ya UMC. Kwa hiyo imewaathiri watu wengi, na ili katazo ni zuri kwa sababu serikali inataka kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakawaokoa wananchi wao. Tukiendelea kuwa na mikusanyiko ni rahisi kupata maambukizi. Kwa hiyo jitihada za serikali za kusema kwamba kusiwe na masherehe sio za mwaka mzima wala sio za miezi mingi, ni za muda mchache.
Lakini pia zinawasili kwa upande wenu nyinyi kwa 100%.
Of course zinaathiri, lakini kuathiri kiuchumi ni bora ikuathiri kiuchumi, lakini kuliko kuathiri kuja kupata huo tatizo lenyewe. Si unanielewa? Yaani kukuathiri kiuchumi ni bora kukuathiri kiuchumi kuliko kupata, yes, kwa sababu inaua.
Sababu inaua sana. Lakini pia kuna baadhi inasemekana pia kuna baadhi ya MC ambao wanafanya shughuli zao kimya kimya. Ukiwa kama wewe ni mmoja kati ya MC, lakini pia leo unaelimisha, una lipi la kuambia watu ambao wanafanya shughuli zao kimya kimya?
Kiukweli mimi ni washauri baadhi ya ma MC ambao kama wanafanya kazi kimya kimya wasifanye kazi kipindi hiki cha katazo. Utakuwa kama tunashindana na serikali. Katazo la serikali ni zuri, ni la kutuokoa sisi wenyewe. Umeelewa? Katazo la serikali ni la kutuokoa sisi wenyewe. Na kama nilivyosema, sio katazo la muda mrefu, labda litachukua labda miezi mitano, hapana, ni katazo la muda mfupi ambapo serikali inaangalia, kwa sababu serikali inafanya jitihada kuhakikisha linatokomeza hili tatizo. Umeona? Kuna jitihada za ziada zinafanyika, na ndio maana kila siku wanahamasisha, waandishi wa habari wanahamasisha, viongozi wetu wanahamasisha. Unamuona waziri mkuu kila siku anatokea kwenye vyombo vya habari anaelezea. Kwa hiyo mimi nachoangalia kwamba tuvumilie ili katazo la sherehe, tuache tuvumilie. Linatuumiza, lakini tuvumilie, ni la muda mchache. Serikali yetu ni sikivu, itaangalia njia sahihi ya kufanya hizi sherehe ziwe vipi, au vitu vitakavyotakiwa tuvifanye wakati tunakwenda kwenye sherehe kama tulivyoambiwa na serikali. Kwa hiyo bado nasisitiza kwamba zuio bado ni sahihi, na tukifata maelekezo ya serikali ili janga litatuondoka. Mikusanyiko isiyokuwa na lazima tuachane nayo. Ukiona wewe huna umuhimu wa kwenda mjini, huna umuhimu wa kwenda kwenye mikusanyiko, achana nayo, baki nyumbani.
MC wengine wana tamaa sana. Hivi kwa upande wako mpaka sasa hivi wa booking yako ya kazi ya MC ilikuwa kwa asilimia ngapi? Kutokea ugonjwa ulivyoanza mpaka sasa hivi, una asilimia ngapi ya booking za watu?
Zilikuwepo za kutosha na zote zimeahirishwa. Watu wengi wameahirisha, wamepeleka mbele wakiamini kwamba huu mwezi wa 4 huu sio mzuri, una maana utapita hivi hivi, labda kama hali itaendelea vizuri, labda kuanzia mwezi wa 5, labda. Sio kama mimi ndio msemaji wa serikali, hapana. Nasemea tu labda kama hali itaenda vizuri, nafikiri labda kuanzia mwezi wa 5 huko, sijui kama hali itabadilika kuwa nzuri, lakini mimi na imani Kwa jitihada za serikali na jitihada zetu sisi wananchi kufata kile ambacho tunaelekezwa na serikali, tunawe mikono, tuepushane sijui kuwa karibu na wenzio, mikusanyiko sio na lazima tuachane nayo, umeelewa? Mikusanyiko hivyo, yani tukifatisha utaratibu wa serikali tunavyoelekezwa, nina imani ili tatizo litaondoka, na ibada huku tukimweka Mungu mbele.